Ishia hapo hapo. Tena usijaribu kuonesha hasira mbele yangu, kwa sababu yatakayokukuta ni mabaya sana.
Beni, siku hizi Boka anaonekana ni mtu mwenye mawazo sana, na hii hali ni tangu alivyotuulizia kuhusu kile kidani chake.
Tena naomba iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa. Nadhani umenielewa. Nimeshakwambia kidani chako nitakitafuta na nitakipata. Usije ukaisogelea familia yangu.
Beni, siku hizi Boka anaonekana ni mtu mwenye mawazo sana, na hii hali ni tangu alivyotuulizia kuhusu kile kidani chake. Huenda kina umuhimu sana kwake.
Ndiyo, vitu kama hivi huwaga wanapewa na wazee wao kama kumbukumbu. Ndio maana unaona anapelekewa kuwa kwenye hali kama hii.
Sasa kwa nini hakukiulizia muda wote, anakuja kukiulizia saa hizi?
Dada, tuachane nayo kwa sababu ameshatuambia na akatueleza kikoje, tumsaidie tu kukitafuta.
Alafu Boka ameniambia kuhusu hicho kidani tusimshirikishe mtu yoyote, hata mpenzi wake Zai tusimshirikishe.
Ni sawa, tumsaidie tu kutafuta mpaka akipate.
Sawa, ukienda kitakuwa ni cha muhimu sana kwake.
Mjomba, unajua kuna kitu kinaniumiza sana. Hivi ni kitu gani ambacho hii familia kina Boka imemfanyia dada Jamila mpaka anachukia kiasi hicho? Yaani mpaka nafikia tu anawaita wachawi, mara anawaita familia ambayo imelaaniwa. Na kuhusu swala la uchawi, mimi hilo siamini kabisa. Maana mjomba, wewe umekaa kwa muda mrefu sana hapa mtaani. Unajua kabisa familia kina Boka ni tofauti na mimi. Mimi nimelelewa mbali na hichi kijiji nikiwa pamoja na marehemu bibi. Hebu niambie ukweli. Ni kitu gani ambacho dada Jamila wamefanyiwa na ile familia? Na ni kweli kwamba familia kina Boka ni wachawi? Na kama sio wachawi, ni kitu gani hasa ambacho dada Jamila imefikia sehemu mpaka anachukia ile familia kiasi?
Mjomba, kwanza nikutoe hofu. Ile familia ya kina Boka ni familia nzuri sana, haina hata chembe ya uchawi. Na kuhusu sababu ambayo inapelekea dada yako kuichukia ile familia, hilo mimi sijui, ila nadhani unajua jinsi dada yako jinsi alivyo. Kwenda ni roho yake tu ya kichuki ndio inampelekea yeye kuwa na kuwachukia hao kina Boka.
Mjomba, naomba iwe kweli. Maana hisi kuna kitu unanificha.
Hapana mjomba. Ben, naomba msimwambie ukweli wowote Zai kuhusu tukio ambalo alitaka kulifanya dada yake. Maana Zai ameshaanza kuniuliza maswali kwamba ni kwa nini dada yake amekuwa ameichukia familia yenu. Anataka kujua ukweli, ni sababu gani ambayo inapelekea yeye kuichukia familia yenu. Mimi nilimficha, sijamwambia. Sasa naomba na nyinyi msije mkamwambia, kwa sababu Zai ni mjamzito. Endapo ataujua ukweli huu, itampelekea yeye kupata mshtuko au kuwa na mawazo mengi na kupelekea yeye kuwa na maumivu makali.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa sana na sitamwambia lolote kuhusu hili jambo, na pia nitawaambia ndugu zangu kuhusu hili jambo ili wasije wakamwambia, maana inaweza kaja kumletea shida. Na wazo wako ni zuri sana, na pia ushauri wako ni mzuri sana mjomba.
Sawa, basi utakuwa umefanya vizuri sana.
Ehe kaka, siku mbili hizi sijakuona hapa kabisa nyumbani.
Kweli kuna shughuli nilikuwa nafanya, kuna kibarua nilikipata huko mabondeni, hivyo nilikwenda kupiga ili nipate chochote kitu, na ndio maana haujaniona ndani ya hizi siku mbili kukanyaga hapa.
Vya kulima au?
Ya, ni vibarua vya kulima hivi.
Yaani kama mtu ana shamba lake, ana kazi, ni kazi yoyote vile mimi napiga.
Ah, ni vizuri. Ehe, na shamba lako liko wapi?
Kusema kweli sina shamba, ila sana sana nimejikita katika kufanya hivi vibarua. Kama mtu ana kazi yake ya kwenda kulima, kazi yoyote ile mimi napiga. Hivyo kwa kusema shamba labda nimejikita katika kuzalisha mazao, hapana, mimi nafanya tu hizo shughuli za vibarua.
Na zinapatikana lakini.
Sana zinapatikana.
Kaka, tupo bwana. Vipi? Sawa.
Karibu.
Za huko tokako?
Safi, sijui nyinyi hapa.
Sisi tuko sawa. Amekuja mgeni wetu hapa, tunapiga naye story.
Tupo hapa tunabadilishana mawazo, tunapiga story moja mbili tatu hapa, kwa sababu sasa hivi huko nje ni jua kali sana, hivyo sio muda wa kazi, ni muda wa kupumzika kidogo, maana jua kali hili kazi haifanyiki.
Ngoja basi, maana niliacha maharage hapa, ngoja niongezee maji hapo. Endelea na story.
Hamna shida,
Nisikilize wewe mjinga. Naomba unisikilize wewe mshenzi. Hili jambo ni kati yangu mimi na wewe. Familia yangu haihusiki. Na usije ukaihusisha familia yangu kwa chochote kile. Tena naomba iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa. Nadhani umenielewa. Nimeshakwambia kidani chako nitakitafuta na nitakipata. Usije ukaisogelea familia yangu.
mimi wala sihusiani na hiyo familia yako, ila nakukumbusha tu, endapo utaendelea kuchelewa kukileta hicho kidani, basi naweza nikafanya jambo lolote baya katika familia yako. Hivyo ni vyema ukaifanya kazi haraka iwezekanavyo uniletee hicho kidani, kwa sababu saa yoyote muda wowote naweza nikaingia hapa nikafanya uharibifu. Hivyo kuwa makini, pambana kukipata hicho kidani kwa wakati, ndani ya wakati ambao mimi na uhitaji.
Narudia, usije ukakanyaga tena hapa.
Fred. Umesema vibarua unafanya na vibarua vipo sasa?
Vibarua vipo vingi. Kuna msimu yani unaweza ukakutana vibarua yani hadi unavikimbia kutokana na wingi wake, huyu anakuita, huyu anakuita. Hivyo yani vinakuwa ni vingi sana. Yani kuna muda vinafika yani mpaka unavikimbia kwa wingi wake.
Jamani, sisi ni familia kwa sasa. Kikweli wema ambao mmenitendea hata sijui niwalipe nini. Sina cha kuwalipa. Yaani kama sio nyinyi kunipigia simu, sijui hata mjomba wangu Zai angekuwa anaishi maisha gani. Ila nashukuru mmenipigia simu, nikatoka hospitali nikaja huku. Tukaweka mambo sawa. Kiukweli niwashukuru sana.
Mjomba, haina haja ya shukrani nyingi namna hiyo. Sisi tunaishi kama ndugu. Na hapo nyuma wazazi wetu waliishi kama familia moja. Walishirikiana kwa mazuri na mabaya. Kwa hiyo sisi tulivyokuja kuona mipango inayoendelea sio mizuri na tunajua Zai anaumwa, tukaamua tukupigie simu ili kukufahamisha hili. Tunashukuru kwa sababu umeona ni jambo jema kwetu.
Ni kweli mjomba, sisi tulifanya hivyo kama ndugu, kwa sababu familia zetu pia ni ndugu. Familia yenu na ya kwetu pia tunashirikiana kwenye mambo mbalimbali, tunaishi kwa amani na furaha. Na sisi tulifanya hivyo kwa sababu mambo yalikuwa yanaendelea hapa sio mazuri, ndio maana tukaamua kukupigia simu.
Kikweli sina cha kuwalipa zaidi ya kuwashukuru tu jamani.
Ah, mjomba, usitoe shukrani nyingi kiasi hicho. Sisi tayari ni ndugu, lazima tunapaswa kusaidiana kwenye mambo kama haya, lazima tushirikiane. Hatuwezi kumwacha mtu akapotea.
Siku zinazidi kuenda, zimebaki siku chache tu na masaa yanazidi kupukutika. Kidani bado haujanipa, na mimi nahesabu siku tu. Endapo siku zitaisha haujanipatia iko kidani, nadhani unajua ni nini ambacho kitafuata. Nitawateketeza familia yako, watu wako wote wa karibu nitawateketeza. Nadhani na hata na wewe unajua ni nini ambacho kitakukuta usipokileta hicho kidani kwa wakati sahihi ambao tumekubaliana.
Siku ulizonipa ni chache sana na siku zilizobaki ni chache zaidi. Hivyo sina uhakika kama nitaweza kukamilisha kukipata kidani katika siku zilizobaki. Ingawa napambana ili niweze kukupatia kidani chenu, lakini siku ulizonipa ni chache mno.
Hiyo sio kazi yangu, hiyo ni kazi yako wewe kupambana. Mimi nahesabu siku zangu na muda wangu ambao nimekupatia wewe. Nimeagizwa huku duniani kuja kukifata hiko kidani tu. Hivyo ndivyo nilivyoagizwa. Hivyo na hata mimi wakuu wananisubiri niwapelekee hiko kidani ambacho wameniagiza. Hivyo na wewe ukiwa unachelewa chelewa, mimi sitakuwa na msamaha na wewe tena. Na usijipe moyo ya kwamba eti mimi nitakuongezea siku. Nitaanza kufanya maangamizi kwa watu wako wa karibu na ishia hapo hapo. Tena usijaribu kuonesha hasira mbele yangu, kwa sababu yatakayokukuta ni mabaya sana. Wewe ukae kuwa mpole tu na ufanye ambayo nakuagiza. Hiko kidani ukilete katika muda sahihi ambao tumekubaliana, na sio vingine. Cha msingi ni kupambana kukipata hicho kidani ukilete hapa, na sio kuleta huo upuuzi upuuzi wako.